Fundi, ujambo, habari ya asubuhi?
Si jambo kijana, nashukuru. Na wewe?
Ah, niko vizuri.
Umeamka vizuri? Naona umeshikilia masimu.
Eh.
Wasemaje kijana wangu, mdogo wangu?
Ah, nataka kukuuliza swali fundi, nanumiza kichwa sana.
Eh.
Kati ya hii simu na hii gani ndo kubwa? Hii.
Kati ya simu gani?
Hii na hii hapa, gani ndo kubwa?
Hebu hiyo simu ndogo nataka unisomee huko nyuma inajiita vipi? Imeandikwa jina lake?
Eh.
Ni brand gani hiyo huko nyuma?
Realme.
Inajiita Realme.
Eh.
Hebu nione kamera zake huko nyuma. Hiyo simu inaitwa Realme i7. Hebu nione vizuri. Hiyo simu inaitwa Realme
i7.
Realme i7. Sawa?
Eh.
Na hii kubwa, hiyo tablet nione vizuri. Nyuma yake vizuri. Okay, nimeona. So, katika kutaka kujua simu kubwa ni gani hapo, simu huwa unaangalia storage ya simu.
Eh.
Ndio ujue simu ni gani kubwa, unaangalia storage ya simu. Katika hizo simu, hiyo simu ndogo ni kubwa kushinda hii tablet umeshikilia. Hii ni tablet hiyo, ni simu lakini ni tablet. Tunaita tablet hii.
Mm.
Unaona ni tab. Hiyo simu ndogo storage yake iko juu kushinda hii, RAM pia iko juu kushinda hii umeshikilia hapo. So katika kujua simu ukubwa wake unaangalia storage ya simu na RAM, capacity ya simu. That is. Sawa? Tunaangalia nini?
Capacity na storage.
Capacity ya simu. Capacity ina ni including storage na RAM. Unaona?
Eh.
Na kuna vitu zingine pia unaangalia kama kamera. Unaona? Kuna kamera ina habari. Unaona?
Eh.
Kamera pia unaangalia, lakini sana sana tunaangalia storage ya simu. Unaelewa?
Eh.
So hiyo simu ndogo storage yake ni 128 GB, alafu RAM ni 4 GB. RAM nimekwambia ni 4 GB, storage ni 128.
Storage 120.
Nataka nikuelezee RAM inamaanisha nini. RAM inamaanisha random access memory. Inamaanisha nini?
Random access memory.
Random access memory. Random access memory inamaanisha ni memory inayotumika kuhifadhi data katika apps. Kuna zile apps ziko hapo za simu, unaelewa?
Ah.
Memory inayotumika kuhifadhi data katika apps zenye ziko katika hiyo simu na kurun system ya hiyo simu yote, umenielewa?
Ndio.
Lakini storage inamaanisha, storage ni from the word store. Store inamaanisha nini? Store ni mahali unahifadhi vitu, si ndio?
Eh.
So storage ya hiyo simu ni mahali kwenye unahifadhi kama picha, ukipiga picha, ukirekodi video, pale mahali ambapo hizo vitu zinaenda zinaingia na kuhifadhika, ndio ukitaka kuzi access tena unazivua hata pale unaangalia, hiyo ndio tunaita storage. Umenielewa?
Ndio.
Mbosongo nataka kinaendelea tena. So storage umenielewa, RAM umenielewa, capacity ya hiyo simu ndio tunaangalia capacity ya hiyo simu ndio kujua ukubwa wa simu.
Ndio.
Hii nyingine, hii RAM yake ni 3, storage ni 64. So unaona
Havilingani.
kulingana na yale maelezo niliyokupea sasa, ni gani kubwa simu?
Eh. Ni hii.
Hebu inue vizuri.
Kwa sababu hii inaweza hifadhi vitu vingi kuliko hii.
Umenielewa vizuri?
Ndio.
Kwa hivyo sasa nikutengeneza simu gani ndio katumie mdogo wangu?
Hii hapa.
Umenielewa vizuri kijana?
Ndio.
Haya, karibu.
Asante.